Hivi nimekutafuta kishenzi yani ili nijue kama umechukua sanduku. Sasa ukiniuliza mimi sasa hivi hapa sanduku liko wapi na unanichanganya ujue.
Unanipanga au sio? Macho yako yanaonyesha kabisa kwamba kuna kitu nakijua. Sasa kama wewe huna sanduku na mimi sina sanduku, nani kachukua?
Makea, nikwambie nini ili unielewe? Mimi nishakwambia sijachukua sanduku. Hata ukinilazimisha nilete sanduku hapa mimi siwezi nikaleta sanduku, sijachukua mimi. Mimi nahisi kuna mchezo mtu katufanyia sisi. Lazima kutakuwa na kitu.
Poa. Unaletea maigizo eh? Mimi nakujua vizuri wewe.
Makea, mimi naona tufanye utafiti. Na ikigundulika kama mimi nimechukua sanduku, niko tayari unifanye chochote kile.
Una hakika na unachokisema?
Na hakika 100% mimi sijachukua sanduku.
Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh.
Mtoto, nimbebe mtoto. Mtoto. Nzuri. Mwanangu, mtoto wangu nzuri nzuri mzuri. Napika. Mwanangu. Oh, mtoto nyamaza. Kampikie mtoto.
We kaka, vipi?
Eh?
Unamfanya nini sasa huyu?
Mi nilikuwa natoka huku sasa nikamwona huyu nikawa nimemfananisha na dada yake na rafiki yangu. Sasa nikasema toka lini dada yake rafiki yangu akawa chizi? Sasa kadri ninavyozidi kumuona naona kama sio yeye, kama ni yeye, hata sielewi. Yaani huku ndo nilipotoka huku mimi.
Linda sanduku. Wewe MFINANGA, linda sanduku. Wewe MFINANGA, linda sanduku. Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. Jamani Buza kumenoga,
Baba, msubiri kwanza. Mwanangu bwana hata nilivyokuona. Hivi mbona sasa hivi mimi sikuelewi? Unajua sikuelewi eh? Au unaona jana nilivyochukua kile kibukujelo chako unaona nimefaidi? Unaona nimelizika? Alafu naongea na wewe unaangalia mara huku mara kule. Kwa hapa mimi ninachokiongea cha kipuuzi. Au sasa hivi mpata mwanamke mwingine?
Sikiliza wewe. Wewe unapiga piga kelele hapa barabarani hapa watu wote wakuone kama unajua kupenda au? Au wewe mshamba kupenda? Nisikilize. Mimi kichwa changu kina mambo mengi sana ya kufanya. Kichwa changu kina madili ya pesa nyingi. Ni utajiri. Kwa hiyo mimi niache kutafuta utajiri, nianze na kudili na mapenzi. Wewe umesikia wapi? Nisikilize. Achana na mimi kwa kipindi hiki.
Fupi kama kimbara jana. Dadangu, samahani.
Bila samani.
Unajua mimi sio mwenyeji sana katika huu mtaa. Nimetoka mtaa wa pili tu hapo juu. Lakini kuna kazi kidogo ilinileta katika mazingira haya hapa. Kuna kijana nilikutana naye hapo, nikamwachia mzigo wangu. Baada ya kumwachia mzigo wangu, nikashuka bondeni. Baada ya kurudi pale sasa, mzigo wangu sijaukuta na yeye sijamkuta. Maana yake kaondoka na mzigo wangu. Sasa ule mzigo wangu ni muhimu sana. Nilikuwa naomba msaada wako kama unamfahamu huyo kijana.
Huyo kijana yukoje? Maana sina muda mrefu nimepita pale nikawa nimeenda kubadilisha nguo nyumbani ili nirudi msibani. Sasa na wasiwasi isije kuwa nimekutana naye.
Huyo kijana anaonekana ni mstaarabu tu. Nilimuona pale amevaa pensi, ana shati lina maua maua. Rangi ya ile shati inafanana na rangi ya hiyo kijola chako. Alafu amevaa kibarakashea. Nilimuona katika dadangu, kimbia.
Vipi kwani kaka?
Kimbia. Ah ah. Kimbia.
Niache.
Tulia bwana.
Niache. Unamchochea mama yako. Kwa hiyo ndo kazi unasema nataka uwe tajiri au? Ndio hii. Oya malaya, nimekukariri mimi na wewe tutakutana. Hii haijaisha. Wewe umenianzishia mimi vita na ule malaya. Subiria, nitakuonyesha.
Huyu dem vipi huyu?
Hivi yule chizi kafata nini pale?
Huyu kijana vipi? Mbona namfuatilia sana huyu chizi?
Au niingie pale pale nikauchukua ule mzigo nini?
Kuna nini kati yao? Ngoja kwanza.
Ila itakuwaje ikawa pale ndo nyumbani kwao? Ngoja nitulie.
Hodi. Wenyewe. Habari.
Salama za kwako?
Safi tu. Samani, huyu chizi nani yako?
Kiukweli sio ndugu yangu, lakini namfahamu tu kwa sababu huwa mara nyingi anakuwa hapa mtaani kwetu. Na huwa mara kwa mara anapenda kushinda hapa nyumbani kwetu. Ndio sehemu ambayo huwa anapita, anafanya mchezo wake kichizi, kisha anaondoka. Ila sijawahi kusikia kuwa anadhuru. Vipi, kuna shida?
Sasa kuna kijana mimi nimemuona anamfuatilia toka huko nilipotoka. Cha ajabu zaidi tumefika hadi huko mtaani namuona bado anamfuatilia, yuko pale kuna sehemu amekaa anamwangalia. Sasa isije ikawa ndo hawa vijana ambao wanawabaka machizi na kuwapa mimba, au ikawa ndo wale wanaosema siku hizi wanatoa watu figo.
Ni kweli dadangu. Huyo mtu yuko wapi?
Yule pale kule.
Yule.
Mbona kama hem, twende nikamuone. Ah, mbona mna mtu? He? We dada, mbona chizi pale hayupo?
Eh, hayupo.
Sikiliza. Hapa nahisi kabisa kuna kitu hakiko sawa. Hapa kuna mchezo unaendelea hapa. Huyu jamaa huko hayupo na yule chizi pale hayupo. Mimi na mashaka na usalama wa yule chizi.
Sasa tunafanyaje?
Sikiliza. Ninachokiona hapa, tumtafute yule chizi kwa usalama maisha yake.
Unaonaje tuende serikali za mitaa?
Hilo nao neno kwa mwenyekiti huko. Twende. Twende.
Jamani Buza kumenoga, kumenoga, oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga, oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga, oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga, oh. Jamani Buza.
Kwa hiyo malaya umejikimbiza mwenyewe, unajua mimi sitokupata. Yaani umtaa ninaujua, yaani pita chochote mimi utanikuta. Haya, umekimbia mwisho wake wapi? Kwa hiyo mwenyewe hodari wa kuchukua mabwana za watu. Mimi bwanangu ananipa buku jelo, najiuliza imekuwaje? Yaani wewe unachukua 5,000 kiurahisi tu. Si ndio? Wewe unanichukuliaje kwani? Mbio za sakafuni uishie ukingoni. Ukingo wenyewe ndio huo hapo. Haya, tamba sasa nikuone.
Samani dada, naomba tuheshimiane. Mi sio malaya, mi ni mwanamke mwenye heshima zangu. Huyo bwana wako si mumeo, alikuwa amenisimamisha pale, kuna mtu alikuwa anamuulizia. Sasa kosa langu liko wapi?
Oya, kumbe una mdomo mdomo eh? Nimekaa hapa naongea taratibu, wewe unanichukulia mimi baridi, unamchukulia namna gani? Ah, subiri sasa nikuonyeshe kama mwenyewe chizi nimevurugwa hapa Mbagala, hamna mimi asionijua. Subiri nikuonyeshe, utanijua vizuri.
Jamani Buza kumenoga, kumenoga, oh. Jamani Buza kumenoga, kumenoga, oh.